Shema ngoma.
Unajua mwanangu, mko poa sana Watanzania wote amazing. 96 Djzombi 96 kubwa la madoya. Machula mko poa. Machula mko fresh. We kama demu wako mwanangu anachula basi mwambie mwanangu we ni machula as amazing. Pia zile pisi mwanangu nyembamba mko poa. Zile pisi nyembamba mwanangu mnaumiza sana, mnatisha ile kinyama. Bwana, leo niko nazungumzia kitu fulani hivi amazing. Kwa watu wote mnaonijua kanda kati na kanda ziwa, mimi ndio Djzombi 96 kubwa la madui the 96. Watu mnanijua sana, sio watu mpaka na wanyama wananijua mwanangu, anaweka respect. Bana, mimi kikubwa tu ni kwamba nakushauri kitu kimoja, wewe Mtanzania amazing, unapenda sana kusikiliza mziki wa asili. Mziki wa asili mwanangu unafanya vitu poa sana kwa sasa. Kwa sasa mziki wa asili mwanangu ni hiti. Umeelewa? Watu wanasikiliza, watu wanabonga kupitia mziki wa asili, watu wanaenjoy kupitia mziki wa asili. So pia mziki wa asili wa sasa umekuja kwa kurupusha na watu wengine ambao walikuwa hawajui kilugha, hususan lugha ya Kisukuma. Lugha yetu mwanangu ya Kisukuma mwanangu imeshakuwa trendi sana mwanangu. Ukienda TikTok mwanangu inaumiza ile mbaya, yani ile kinyama. Ukienda kwenye mitandao mingi mwanangu Kisukuma kimekuwa high ile kinyama. Yote 9 10 mwanangu, kama ni Msukuma poa, nakupa respect sana. Jiheshimu pia, jiamini pia, jielekeze wewe mwenyewe kwamba unachokifanya ni poa sana, ni lili. Sio tu lugha ya Kisukuma mwanangu na makabila mengine, lugha ya Kisukuma mwanangu imeamsha na makabila mengine mwanangu. Tunaona na TikTok mwanangu, Masai wanatisha kinyama. Wanyakyusa na makabila mengine kibao hivi, kanda ziwa na kanda kati mwanangu, makabila mnaleta mambo mengi sana mwanangu, mpaka watu wanaenjoy kutoka manchi mbalimbali, wanalipap kifomu kinyama, yani wanatisha kinyama nyama yani. I say respect sana Wasukuma mwanangu, meamsha na yale makabila mengine yaliyokuwa yako hivi. Kwa hiyo heshima kubwa sana Wasukuma. Wasukuma wichana mlemola sana eh? Na bageshaga sana na batogile sana, respect sana Wasukuma wenzangu. So tunatisha na tunazidi kuweka nganganga. Sikilizaje hapa zigo.
Shema ngoma ya bakalo. Nobutola butakayaga majungu. Hata barabara ndefu haiwezi kukosa kona. Lazima tobi mototo, changamoto, changamoto milimo. Kashinga na he milimo gete.
Bana.
Ulikiwa changamoto.
Huyu anaitwa Magoti Zedoni Mwanali, mimi mtoto wa jua mwanangu. Kwa hiyo jipange sana pia kupokea vitu vingi sana kutoka kwake mwanangu. Ni kipengele. Kwa yule unayedindisha damu na kusema kwamba Magoti Zedoni mwanangu kashafeli, kaisha mwanangu, unajidanganya. Huu ni moto mwanangu, hauzimi kwa moto wa fegi. Unajua moto wa fegi mwanangu unawezaga tu mwanangu kwenye petroli, lakini kuwasha moto mwanangu unawasha nyasi. Moto wa fegi hauwezi kuwasha nyasi mwanangu. Umeelewa? Kwa hiyo kwa watu ambao mnaomdisi mwanangu amazing tu, kikubwa tu ni kwamba mtegemeeni makubwa. Kaeni mchili kama tomato, mtapokea makubwa sana kutoka kwa Magoti Zedoni Mwanali, mimi mtoto wa jua. Haile, asanteni sana.